Wewe vipi? Tatizo nini?
Nimeota ndoto.
Ndoto ndoto gani?
Naomba na tuondoke nyumbani, niondoke nyumbani haraka. Nahisi babangu ananitafuta.
Yaani sambo yako sasa. Sasa
Nahisi babangu ananitafuta, tuondoke haraka.
Okay, sawa. Sawa basi tuondoke.
Mama Sauda,
Abe mume wangu.
sasa nimechoka. Habari za Sauda nimezichoka. Umenielewa? Popote alipo Sauda, nitakapokutana naye Sauda namfungisha ndoa ya mkeka.
Unasemaje wewe mzee?
Ulivyosikia.
Umfungisha ndoa mkeka kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Kwa tabia zake alizokuwa nazo.
Eh? Sikia we mzee, usinichanganye. Mimi mwenyewe nimevurugwa.
We sio zege.
Nimevurugwa mwanangu mpaka dakika hii hapa sijamuona. Afu unanichanganya tena hapa habari za mkeka, si ndoa mkeka. Kwa hiyo ulivyonioa, ulinioa kwa ndoa ya mkeka?
Wewe nilikuoa kwa ndoa ya magoti, sasa yeye naenda kumwozesha ndoa ya kusimama. Hii nakwambia, nakwenda.
Thubutu. Ha.
Nakwenda.
Ah, kafanya, afu mimi ndo utanijua.
Na nafanya. Na ninafanya nakwambia. Wala usichanganye.
Vipi Vikindu?
Wasikilizeni wanangu. Hapa leo tunatimba kwa Joni. Haiwezekani kila siku anapiga Kiswahili kingi tu. Alafu dakika za mwisho tumefanya kazi pamoja, yeye kaondoka na mtoto, tuchukua sima kolo au vipi?
Oya, anatuona si magoi mwanangu, kama vipi leo tukamchalande mwanangu, tukamchalazie mapanga.
Ndio blaza unazingua. Yaani kila siku nakwambia yule mshikaji yule jamaa yule tapeli. Siku ngapi nakaa tunamvumilia mambo madogo tu. Wangu mimi sielewi.
Kwa anatuonaje yule mwanangu?
Uwanja zisiwe nyingi. Popote itapomkuta ama zake ama zetu.
Ama zetu. Lazima leo tumuue.
Hana cha kutueleza hayo.
Oya mwanangu, piga chazi.
Zangu mimi nikuache bwana. Hapa tuachane, wewe nenda zako kwako, mimi nenda kwangu. Maana muda nyusha kwa Somali sasa hivi.
Ni kweli muda umeenda mpaka sasa.
Kama namuona mke wangu huko nyumbani sasa hivi.
Ni kweli. Unajua na wewe ungeoa la, aisee unafaidi sana ndugu yangu.
Ah, kidogo kawaida.
Aisee na haya sawa.
Ila ndugu yangu timu huna. Nilikwambia tutawafunga leo, umeshuhudia sasa.
Wapi wewe, angalia Yanga imefunga. Wewe unakutania, aone ingia kwenye timu.
Ah.
Ndugu yangu mimi napenda sana, kupenda sana yani.
Ah.
Na kukubali sana.
Basi kesho Mungu akipenda baba.
Haina noma mwanangu. Saluti.
Poa poa.
Sawa.
Mwanangu, mama mkwe, mama.
Eh?
Maskini, pole.
Asante mama.
Sasa ukalale tu ndani mwanangu.
Hapana mama, siwezi kwenda kulala kabla mume wangu hajarudi.
Lakini mi nitamsubiri mpaka arudi. We kapumzike, mi nitamsubiri. Akirudi atakugongea.
Sawa mama, utamsubiri. Na mimi pia nataka nimuone mume wangu anaporudi.
Ni kweli?
Siwezi kwenda kulala kabisa. Na ukiangalia huu usiku kuna mambo mengi, inawezekana kuna kitu kimemtokea huko.
Simu.
Simu yake pia patikani, ndio kinachoniumiza zaidi.
Lakini sasa wewe umechoka, kalale tu. Akirudi atakugongea. Mimi nitamsubiri hapa mpaka arudi.
Wewe acha tu.
Pole sana mwanangu.
Sawa mama, nishapoa.
Ngoja tumsubirie.
Aya.
Aha.
Shehe wangu.
Naam, salamu alaikum.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam shehe wangu.
Vipi hali shehe wangu?
Salama salama.
Mbona usiku ndugu yangu?
Ndugu yangu bwana, nina matatizo.
Shida gani ndugu yangu?
Nina shida inanisumbua kubwa kweli kweli.
Mhm.
Bwana, mimi na mtoto wangu wa kike.
Mhm.
Huyu mtoto wangu wa kike amenishinda shehe wangu.
Amekushinda?
Amenishinda kabisa.
Kafanyaje?
Kanataka tumpige ndoa ya mkeka tu.
Ndoa ya mkeka Kweli umeshachoka mzee wangu.
Kabisa. Nimechoka.
Kwa muda huu,
Usiku huu huu.
Kwa sababu nimechoka.
Yupo nyumbani au yupo wapi?
Bwana, hata hapa alipo mimi hata sijui, lakini kwa sababu kijiji hiki ni kidogo, tutazunguka popote nitakapomkuta tu ndoa ya mkeka.
Ndiyo. Ehe. Pole mzee wangu, naona umevurugwa sana leo wewe.
Haki ya Mungu nimevurugwa, wala si utanisha.
Basi haina shida kwa sababu ni jambo la kheri. Mzee wangu mimi nimekuheshimu sana. Ilikuwa natoka na safari zangu, lakini wacha tuongozane popote utakapompata basi jambo litatimia.
Nashukuru. Sawa kabisa.
Basi nitaungana na wewe, lakini uniangalizie shehe chochote hapo. Huu usiku shehe.
Shehe wangu, hilo lisiwe na shaka.
Basi inshallah.
Mimi nitakuwezesha shehe wangu, ili mradi tu ili lifike.
Basi inshallah, inshallah, inshallah.
Aya, inshallah tunaweza kwenda.
Tunaweza kwenda. Inshallah.
Alhamdulillah.
Haya.
Mbona mzee anamuelekeza tu anakuelewa?
Mzee noma sana. Sikira siku hizi anawaka hata haeleweki.
Hata kama
Leo tukimkamata.
Huyu anazingua. Anakuwa anasema kola mwanangu.
Asu baridi yani tukasema kolo au vipi?
Leo baridi lazima tumtandike mwanangu.
Tunafanya kazi yote afa
Lazima tumchalaze huko dadake.
unajua kwa kawaida mzee anakuwa mwanae. Kwa hiyo ukimuelekeza kitu chake ataelewa. Sawa.
Sina uhakika ila
Yes, ndio huyo. Oya John wewe. Kuja.
Wewe dada wewe. Nini? Una shida gani? Eh?
kuna watu wako wanakimbiza.
Pole pole dadangu, pole. Sawa basi hebu pumzika, relax kwanza, tuliza akili yako, sawa eh? Uko sehemu salama, sawa dadangu? Ah. Wewe unakaa kijiji hiki hiki?
Ndio.
Hapa ninachofanya ni kumtafuta mwanangu tu, sina lingine.
Si ndio sio?
Na usiku huu mimi siwezi kulala ndani, mwanangu sijamuona bwana.
Twende hivi.
We Sauda, tulia hapo hapo, we kijana, tulia. Unafanya nini?
Wewe nimemsaidia tu mzee wangu hapa.
Shehe, ndio mwanangu huyu.
Aha.
Wewe umetoka wapi na mwanangu?
Mzee vipi kwanza kuna nini?
Sikiliza kijana, kaa pembeni. Kaa chini, usinichanganye.
Mzee sikiliza kwanza.
Kaa bwana wewe, wewe
Mzee vipi tena?
Mzee
usinichanganye bwana.
Kuna nini? Mbona unanichanganya mzee?
sikiliza kwanza basi.
Usinichanganye, kaa pembeni.
Sikiliza kwanza.
Acha kijana, sogea, sogea, sogea.
Mimi nilikuwa naye huyu blaza.
Shehe.
Ndio.
Mzee mimi nilikuwa naye.
Ndoa.
Ah, wale walikuwa watafuta ndio hawa.
Ndio hawa. Huyu Sauda
Aha.
Kwanza mbona kwa kinyonge wewe
mwanangu.
Ndio.
mwanangu?
Simuelewi mzee, changana nipige. Mimi mwanangu nimemsaidia tu njiani.
Shehe, napoteza muda.
Usiku unamsaidia binti wa watu.
Nifungie ndoa.
Eh?
Shehe wangu alikuwa ana shida kidogo. Sasa mimi ni wema wangu, sasa nilikuwa namsikiza na shida gani, ndio maana nimekaa naye hapa njiani.
Shida kuzurura na mtoto watu usiku.
Sijazurura naye mimi.
Kijana usinichanganye.
Mimi nilikuwa naye huyu mzee.
Shehe, napoteza muda.
Baba,
Ndio.
Mimi nilikuwa naye huyu mzee.
Nifungie ndoa.
Sasa blaza mbona kwa kinyonge hivyo blaza wewe?
Wewe acha kuniongelea masuala yako ya ajabu.
Mbona kwa kinyonge hivyo?
Wewe usiniambie habari za huyu kwa nitakupiga Sauda.
Unaniangusha bwana. Mbona kwaje hivyo?
Jamani, mimi nasikiliza amri ya mzee hapa ambaye ni binti yake.
Pumbavu.
Kwa mimi jambo langu ni la kufungisha ndoa, halas.
Basi.
Sasa shehe wangu mimi nitakuwa
Wewe tulia bwana wewe.
Sasa usiongee na mimi sasa, ongea na baba wa mtoto.
Usinisumbue akili yangu.
Mimi nishakula hela za watu za kufungisha ndoa.
Fungisha ndoa shehe.
Mzee huyu kaoa.
Lete mkono, lete mkono.
Wewe tulia bwana wewe, usiniongelee mambo yako ajabu.
mimi nina mke jamani,
Kafanya nini?
Lete.
Kaoa kaoa nani?
mimi nina mke. Mbona kama hivi jamani mnanionea?
Fungisha ndoa.
Tunaoa wanawake wanne, kwa hiyo atakuwa mke wa pili huyu.
Wewe vipi blaza, mbona unakubali hivyo blaza?
Mimi nifanyaje? Mimi nafanyaje sasa nafikiri mimi nafanyaje nafikiri?
Wewe usiniongelee bwana. Nitawapiga makofi mimi. Fungisha ndoa.
She, neema hii.
Blaza unamuonea tu mzee huyu unamuonea.
Ase.
Unakataa neema?
Halo. Kaa mbali. Funga ndoa.
Unaitwa nani jina lako?
Hansi. Anaitwa Hansi mzee.
Hans.
Unakubali vitu vingi wewe mwanangu, mbona uko hivyo?
Shehe, fungisha ndoa, napoteza muda.
She, tunafungisha ndoa hapa. Hans, umekubali kumuoa Sauda binti Selemani?
Sema bwana we. Usinichanganye.
Umekubali kumuoa binti Selemani?
Eh?
Umekubali kumuoa binti Selemani?
Ah jamani.
Ase, sema bwana.
Una mke wewe, una mke, una mke wewe.
Umekubali kumuoa binti Selemani?
Mke kitu gani? Ase. Itika bwana, takuumiza.
Sema naam, nimekubali. Nimekubali. Sauda, umekubali kuolewa na Hans?
We pumbavu wewe. Itika hapo mbwa. Shezi.
Takbir.
Sasa hapa tunatimba mtaani kwao. Mwanangu wewe. Oh, umeongea sheria mwanangu. Twende zetu.
Pale pale kwenye geto lake tunatimba hata kwa pale pale.
Oya fresh mwanangu, tunachelewa mwanangu.
Kweli nimechanganyikiwa.
Pole sana kakaangu. Afu kingine nakuomba samahani sana.
Sijui nitamueleza nini mke wangu, mama yangu. Ni mtihani. Mpaka najuta kwa nini kwenda kuangalia mpira wenyewe.
Kakaangu, kikubwa naomba unisamee mimi. Kosa sio lako.
Yaani msamaha wako hauna faida yoyote wakati huu. Hata ukiniomba samahani ni bure kabisa, ni bure, ni zero. Msamaha wako utafanya mimi nifanye kitu gani hapa? Watu wengine kama mapepo mmetumwa jamani.
Kakaangu, yamekuwa hayo. Mimi mwenyewe sikudhamiria. Kumbuka sikudhamiria kabisa. Imetokea ni kama ajali.
Kitu ambacho utambui, mimi nina mke na nampenda sana mke wangu. Unafikiri naanzaje kumweleza hili? Hebu kaa fikiria tu, kwa kuwa wewe ni mtu mzima, fikiria naanzaje kumweleza kama mimi wewe nimekuoa? Eh? Ah.
Lakini hii ndoa hatujailizia. Hatujailizia mimi na wewe kufunga ndoa. Isitoshe mwenyewe na mtu wangu ninayempenda.
Sasa cha kufanya, wewe enda kwa mtu wako nimpenda, mimi nenda zangu nyumbani kwangu, sawa?
Tatizo ni sifahamu amekimbilia wapi, maana hiki tatizo lilitukuta njiani hapo akiwa ananisindikiza kwenda nyumbani. Sasa sijui ni mzima au amekufa.
Ah.
Sasa sijui nafanyaje.
Sawa, tuondoke hapo.
Sawa.
Unajua mwanangu, baba yako mpaka dakika hii hajarudi nyumbani.
Sasa itakuwa kaenda
Sijui.
au kaenda kumtafuta dada.
Sijajua mwenyewe kaenda wapi. Maana tumekaa hapa mpaka dakika hii usiku nje hapa.
Najadili nini?
Tunajadili nini ujui? Kwanza ulikuwa wapi mpaka dakika hii ndo unarudi nyumbani?
Ile kazi ilikuwa inanisumbua kichwa nimekwisha imaliza.
Kazi ipi?
Huyo mwanao Sauda nimekwisha muozesha.
Wewe unasemaje mzee wewe?
Ndio.
Wewe mzee sikiliza wewe. Yaani usinizingue kabisa, si umenielewa eh? Nachotaka ni mtoto wangu.
Unamtaka mtoto wako utamkuta kwa mumewe.
Kwa mumewe, mumewe yupi?
Na huyu akinichanganya naye anakwenda kwa mumewe.
Subutu, jaribu uone.
Subutu eh?
Si umenielewa? Sijaletwa mahali wala ila barua hapa.
Hilo utajua mwenyewe.
Wewe mzee usinichanganye wewe.
Naona shika tama nini hapa?
Umenielewa eh? Wewe mzee usinizingue wewe.
Bwana.
Wewe
Acha kabisa kunisumbua.
ujue baba yako huyu akili ana. Anamwozeshaje mtoto utafika kama anaenda kumtupa kwenye nanili kitu gani? Kama mama yake nimemchoka wakati mwanangu bado sijamchoka.
Basi mama, twende tukamtafute.
Wewe wifi. Mbona hujaenda kulala hadi sasa hivi? Au ndo namsubiri kaka?
Ndio namsubiri kaka yako ifi yangu.
Sasa si ukalale. Sasa unajua huko hadi sasa hivi anafanya nini usiku huu?
Nikalala usingizi nitaupata.
Sasa utakaa hapa hadi saa ngapi?
Na wewe kwendaga huko.
Ah, basi mimi naenda hapo mara moja narudi.
Unaenda kufanya nini huko?
Nakuja sasa hivi.
Unaenda kufanya nini huko wewe? Wewe nengeneka utakipata unachokitaka.
Dada, shikamoo.
Tena ukome. Mimi dada yako. Mume wangu ni nani? Ni nani huyu?
Kwanza samahani mke wangu. Huyu mwanamke kwa bahati mbaya njiani nimefungishwa naye ndoa ya mkeka.
Ndoa ya mkeka? Kwa hiyo inamaanisha mume wangu unachelewa, unafanya kazi ya kufungisha ndoa ya mkeka huko njiani, si ndio? Hivi una akili timamu kweli? Unafungaje ndoa ya mkeka huyu mtu mzima huyu? Tena anaonekana malaya kabisa, unafungaje ndoa ya mkeka?
Naomba unielewe mke wangu.
Mume wangu. Wewe unaniambiaje?
Mke wangu. Lakini unanionea tu.
Tena tafadhali. Umeelewa eh? Wewe unanichukuliaje mimi mume wangu?
Lakini mke wangu.
Mama! Mama!
Abe.
Hebu njoo mama.
Asnati.
Wewe. Mama, unaona anavyonifanyia mwanao?
Nini tena? Nini?
Kaja na mara yake anasema amefungisha ndoa ya mkeka huko mtaani.
Hansi. Huyu ni nani?
Mama, mimi huyu mwanamke simfahamu. Imekuwa tu bahati mbaya imetokea. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Namuelezea hata kunielewa. Mimi nifanye nini sasa?
Mama, sio kweli.
Ah.
Mama, shikamoo.
Sina shida shikamoo yako.
Mama, unaona vitu anavyonifanyia mwanao eh? Nakaa mpaka saa 8 hapa namsubiri mume wangu arudi. Kumbe vitu anavyofanya mtaani ni hivyo.
Hansi. Umefanya nini Hansi? Mtoto wa watu anakaa masaa yote hayo anakusubiria wewe. Wewe unaenda kutafuta mwanamke mwingine. Kweli ni haki? Ungefanya wewe ungependezwa.
Mama, sijafanya hivyo mimi.
Ila
Mke wangu, njoo tuzungumze tu Ah, tafadhali.
Sitaki. Naomba uniache, usinipandishe hasira. Naomba uniache. Mama, nashukuru kwa yote ananifanyia. Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye atanilipa kwa hili alilofanya. Kama mimi nakosa kwako Hansi, kuna kitu nimekufanyia mpaka unanifanyia haya, basi inshallah Mungu atanilipia.
Mwanangu.
Mm.
Yaani unajua mimi babako hata simuelewi na hapa akili yangu hata haikai. Yaani mimi hapa silali bila kumtafuta mwanangu.
Kwa mama.
Inabidi tukamtafute mtoto wangu maana sijui yuko wapi, yupo kwenye mazingira gani.
Lakini mama sasa hivi ni usiku.
Wewe unaogopa nini?
Mm.
Si uko na mamako?
Mm.
Ah, twende tukamtafute dadako.
Asnati. Ah, mke wangu wewe. Sasa nini nafanya mke wangu eh?
nini tena?
Naomba uniache.
Ah.
Tena naomba uniache.
Nini baba, kwani vipi?
Endelea kufanya mambo yako.
Lakini tushazungumza hili swala mke wangu, mbona sio muelewa?
Asnati.
Sio mwelewa nini? Kwa hiyo mimi umenichukuliaje mpaka unaniletea mwanamke ndani?
Sawa, mama, hebu ongea basi na mke wako.
Asnati mwanangu.
Mama.
Hebu subiri kwanza.
Mama samani nakuheshimu, naomba niache.
Kwa nini?
Mama, naomba niache.
Hebu ongea naye bwana. Kwani hujaongea naye?
Nimeshaongea naye lakini anashindwa kunielewa.
Nini sasa? Hebu
Sasa mimi nafanyaje sasa
Mama, naomba niache.
msikilize mme wako mwanangu, msikilize
lakini?
Sitaki, niacheni niende kwetu.
mme wako.
Mama yangu.
Eh?
Mume wangu nilikuwa nampenda sana lakini vitu ambavyo anavyonifanyia siviwezi. Umeelewa? Yaani siwezi.
Vipi? Eh?
Naomba niache.
Jamani.
Asnati, Asnati. Lakini huu ni usiku mke wangu.
Oa, vipi?
Eh?
Shida nini? Tatizo nini?
Sawa. Mtoto tuongee ndani.
Mama za saizi?
Salama baba.
Safi. Unaweza kuniambia mwanamke kafuata nini?
Yeah. Ndugu yangu. Huyu mwanamke wakati nimetoka kuangalia mechi hapo kati hapo. Sasa muda narudi njiani nilimwona akiwa anakimbizwa na watu. Kwa hiyo kwa huruma yangu mimi nikaamua kumsaidia. Sasa kwa bahati mbaya niseme sijui bahati nzuri, wakatokea sijui ni mashehe wale, sijui manani, sijui baba yake yule, sijui babu yake. Nimefungishwa ndoa ya mkeka ndugu yangu.
Nini?
Yaani nimemuoa huyu.
Okay, unafikiria nini mpaka sasa hivi?
Kikweli mimi niko hopeless. Na ndio maana mpaka mke wangu amechukia na kuondoka. Nimevuruga kaka, sielewi yani, sielewi nifanye nini.
Okay, naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba tumpate mkeo.
Eh?
Eh.
Haina haja ya kufikiria wala kusubiri, tuondoke tukamtafute mkeo. Sawa.
Oya vipi nani huyo? Oya, si mdogo wenu huyo. Oya vipi? Oya tumuingize kichochoro hapo mwanangu. Oya naanza mimi mwanangu. Oya, naanza mimi.
Watu hapo wewe kaza wewe. Wa kike wewe.
Oya tutembee mwanangu, unachelewa.
Tembea wewe.
Jamani, wifi, nini umefanyiwa?
Oya.
Wa begi wanangu.
Begi? Oya, hili begi la nani usiku huu mwanangu? Oya, atakuwa mtego huo.
Hamna cha mtego.
Oya, mbona vijola mwanangu? Jezi ya Yanga nini? Kwa mwanangu hili begi litakuwa la demu hili mwanangu.
Wasikilizeni. Huyo alitushuhudia kama vipi hapa tunamtafuta.
Tunamtafuta ndio maana kaacha begi.
Wabeba
Oya, atakuwa ameenda njia hii hapo.
Joni. Joni.
Wanisikize mimi mkubwa. Unaona unachokifanya hapa? Sitaki kukisikia sehemu yoyote. Na nikisikia hata kesho alfajiri nitakachokifanya Mungu shahidi.
Ah.
Nimemaliza.
Jamani, mtoto wa watu. Usiku wote huu. Na mnafanya nini nyie? Joni mwanangu. E Mungu.
Ila mama.
Abe mwanangu.
Kwa nini tusiende kesho asubuhi sasa hivi usiku?
Kesho asubuhi?
Eh.
Unaogopa kitu gani?
Usiku sasa hivi mama.
Mbele ya mwanangu siogopi chochote. Umenielewa? Hivi wewe unaona vizuri alichofanya baba yako eh?
Hapana.
Kumpeleka mtoto wangu kwa mwanaume kama ng'ombe. Hata mahali yake mwanangu sijaila.
Lakini sasa hivi usiku.
Si uko na mimi mama yako?
Ndio.
Twende mwanangu, sijali. Kwani wewe hutaki sherehe?
Nataka.
Hutaki vijola?
Nataka.
Aha, basi tulia hivyo hivyo. Mama yako unanijuaga, sina shombovu. Twende huko huko.